Salama.
Semaji la CAF kama wanavyokuita bwana, unaonaje mchezo wenu ambao unaenda kupigika kesho na mmejiandaa vipi?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama Kigoma, mwisho wa nchi, tayari kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Mashujaa FC. Na sisi Simba Sports Club tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri katika mchezo huo. Tunatambua ya kwamba hautakuwa mchezo rahisi kutokana na ugumu wa mpinzani ambaye tunakwenda kucheza naye, lakini Simba tumejiandaa na kujidhatiti vizuri kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo huo. Tayari tumeshafanya maandalizi ya kutosha, tumepata muda mwingi wa kujiandaa mara baada ya mchezo wetu dhidi ya JKT Tanzania kuahirishwa. Tumefanya maandalizi maalum kwa ajili maandalizi mazuri kuelekea leo mazoezi katika uwanja wa Lake Tanganyika, na baada hapo tutakuwa tayari kwenda kukabiliana na wapinzani wetu.
Je, kiu ya wanasimba mashabiki wanataka kuwaona baadhi ya wachezaji na ambao hawajapata bado taarifa zao juu ya Hamza pamoja na Kagoma, unaizungumziaje hili swala?
Tayari tulishatoa taarifa kuhusiana na Abdulrazak Hamza pamoja na Yusuf Kagoma, wote bado ni majeruhi, wanaendelea na matibabu na wataukosa mchezo huu dhidi ya Mashujaa kwa sababu bado afya zao hazijakaa sawa sawa.
Ahmed Ally, mmejipanga vipi hasa kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Mashujaa ambao wameonekana ni wapinzani wagumu hasa kwenye uwanja wao wa nyumbani?
Mashujaa sio mpinzani mgumu hasa kwa Simba Sports Club. Inawezekana wengi wakachukulia reference ya mechi ya mwisho ambao tulicheza ya mechi ya kombe la shirikisho, lakini kiuhalisia kwamba ni mpinzani ambaye sisi Simba Sports Club tuna mudu vizuri tu kwa sababu ya ubora tuliokuwa nao, ukubwa tuliokuwa nao na malengo tuliokuwa nayo. Kwa hiyo tumejiandaa kwenda kupata ushindi katika mchezo wa kesho. Tunaelewa ya kwamba haitakuwa rahisi, haitakuwa nyepesi. Kwenye ligi hakuna mechi nyepesi, kila mechi ni ngumu, na tumejiandaa kwenda kupambana nao, na tuna imani kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo tuna uhakika wa kupata ushindi kesho insha Allah.
Kumbukumbu mbaya katika uwanja wa CCM Lake Tanganyika, mmepoteza nafasi yenu kusonga mbele katika hatua ya FA mwaka jana. Mpaka sasa hivi Mashujaa na wenyewe mmejinasibu kweli kweli kwamba ni mwisho wa reli, lakini ndio mwisho wa mnyama kufia hapa Kigoma.
Ya, kumbukumbu hiyo mbaya ipo ya kupoteza hapa, lakini hii ni Simba nyingine kabisa. Ni Simba ambayo hata Mashujaa wenyewe hawaijui. Hii unaizungumzia Simba ya Mwalimu Fadlu Davids, unaizungumzia Simba ya Debora Fernandes Mavambo, unazungumzia Simba Ateba, Simba ya Che Malone Fondoh. Kwa hiyo hii ni Simba mpya kabisa ambayo itakwenda kuwashangaza Mashujaa na kutoa burudani kwa wanasimba katika uwanja wa Lake Tanganyika.
Tathmini yako ni ipi hasa ndani ya msimu huu wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara, namna ambavyo unavyoona opponent wako au wapinzani wako hasa wakubwa Simba na Azam, lakini na Singida Fountain Gate hapo msimu huu mmejipanga vipi kama Simba Sports Club?
Kila mtu ashinde mechi zake. Bado tupo kwenye hatua hiyo ya kila mtu ashinde mechi zake kwa sababu ligi bado mbichi. Tunakuja hapa Kigoma kucheza mchezo wetu wa 8. Kwa hiyo bado tupo kwenye eneo hilo la kila mtu anapambana anashinda mechi zake, kila mtu anapambana kutengeneza timu yake. Bado mapema, tutakapopindua mwaka na kuanza raundi ya pili tutaanza kuzungumzia vitu vingine, lakini kwa sasa ni kila mtu aendelee kushinda mechi zake.
Mashine kuongea. Kwanza karibu Kigoma, lakini turejeshe nyuma kidogo kwenye safari. Wanasimba wameiona taarifa ya safari tangu alfajiri, timu imewasili airport, lakini muda wa kuondoka kidogo umekuwa changamoto. Waeleze pengine wanasimba changamoto ya safari ilikuwaje kutoka Dar es Salaam kuja Kigoma, maana yake inaonekana kidogo ili delay.
Sio changamoto, ni mambo ya kawaida kwenye safari za ndege. Imetokea delay, ilikuwa tuondoke saa 11:40, lakini baadaye ndege ika delay na tukachelewa kuondoka, lakini muhimu ni kwamba tumewasili salama Kigoma na sasa tunaanza maandalizi kuelekea katika mchezo wetu wa kwenda kumpelekea ubaya ubwela Sokwe.
Ulitafsiri mwenyewe kwamba mechi dhidi ya Mashujaa ya msimu uliopita kwenye FA ndio miongoni mwa mechi ambayo inakuuma sana, kwa sababu kalikuwa kama katafsiri kama kamechi fulani hivi ka kawaida kawaida.
Unaingiaje Kigoma ukikanyaga ardhi ya Kigoma kukumbuka yale yaliyotokea, lakini na hiki ambacho mnakwenda kukitafuta tena?
Hii ni Simba mpya sana ambayo haiathiriwi na wala haiangaliwi na kilichotokea mwaka mmoja nyuma ama kilichotokea huko nyuma. Hii ni Simba ambayo ina kila kitu kipya, ukiachilia mbali wachezaji wapya, benchi la ufundi jipya, lakini ubora pia ni mpya ambao tumekuja nao hapa Kigoma. Ni Simba ambayo inakuja kufanya maajabu makubwa ambayo hatujawahi kufanya katika ardhi hii ya Kigoma. Ni Simba ambayo ina ubora wa hali ya juu mno. Ni Simba ambayo inaweza ikafanya chochote katika uwanja wowote. Na tangu tumeanza ligi msimu huu, katika mechi tatu ambazo tumecheza viwanja vya ugenini, vyote tumepata ushindi. Dodoma kwa maana ya Sokoine pamoja na Zanzibar. Kwa hiyo hii inakupa taswira halisi, hii ni Simba ya aina gani msimu huu. Tunakuja hapa Kigoma, tumekuja Kigoma kucheza na Mashujaa tukiwa hatuna hofu hata kidogo, wala wasiwasi wala kidogo, wala background ya kilichopita hakituwezi wala kutufikirisha, kwa sababu tumekuja na Simba mpya, tumekuja na Simba bora, Simba ya Ateba, Simba ya Okejepha, Simba ya Karaboue Chamou, Simba ya Kamara, Simba ya Fadlu, Simba ambayo imetamalaki ubora kuanzia wachezaji wanaocheza ndani mpaka wachezaji wa akiba, Simba ambayo Chasambi ameanza kupata moto. Kwa hiyo ni timu ambayo kusema kweli wana Kigoma kesho ndio watakuwa mashahidi hii ni Simba ya aina gani, namna ambavyo tutakwenda kuonesha ubora wetu katika uwanja wa Lake Tanganyika. Uwanja wenyewe wa Lake Tanganyika tangu umetengenezwa miaka hiyo ya 60 haijawahi kuiona Simba bora kama ambayo wanakwenda kuiona kesho tarehe 1 mwezi wa 11. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ya tofauti mno, na hii mechi itawafurahisha watu wa mataifa watatu kwa wakati mmoja. Yes, watu wa Tanzania watafurahia Simba ya kesho, watu wa Burundi watafurahia Simba ya kesho, na watu wa Kongo watafurahia Simba ya kesho. Namna ambavyo mpira mkubwa utakwenda kuchezwa katika uwanja wa Lake Tanganyika.
Nataka kusema Simba hii haijawahi kutokea.
Haijawahi kuonekana hapa Kigoma Simba yenye ubora wa namna hii, Simba yenye kiwango bora namna hii, Simba ya Debora Fernandes Mavambo, watu wa Kigoma hawajawahi kuiona. Yes, Simba ya striker refu kuliko goli, watu hawajawahi kuiona Simba ya namna hiyo. Simba ya Mohamed Hussein Tshabalala ambaye ubora wake umeongezeka, watu hawaijui kabisa. Simba ya Shomari Kapombe, watu hawajawahi kuiona Simba ya sampuli hiyo. Simba ya Fabrice Luamba Ngoma, watu wa Kigoma hawaijui. Kwa hiyo kesho tarehe 1 ya mwezi wa 11 kuanzia saa 10 kamili kunako dimba la Lake Tanganyika watakwenda kuiona Simba mpya duniani.
Shukrani sana Ahmed.
Asante.